Mahakama ya Rufaa hii leo Novemba mosi, 2023 imesikiliza rufaa ya upande wa mwendesha mashtaka mkuu wa serikali DPP dhidi ya aliyekuwa mkuu wa wilaya Hai Lengai Ole Sabaya na wenzake wawili. Katika rufaa hiyo, Jamhuri inapinga hukumu ya Mei 8, 2023 iliyotolewa na Mahakama Kuu Kanda ya Arusha kwa kumwachia huru Sabaya na wenzake Sylvester Nyegu na Daniel Mbura baada ya mahakama hiyo kubaini kulikuwa na upungufu katika mwenendo wa kesi hiyo, ikiwepo hali ya kutofautiana kwa ushahidi. Rufaa hiyo namba 231/2023 imesikilizwa na jopo la majaji watatu wakiongozwa na Jaji Jacobo Mwambegele, Ignas Kitusi na Leila Mgonya, ambapo wakili mkuu wa serikali Chivanenda Luongo aliwasilisha sababu saba za kukataa rufaa hiyo, na moja kati ya sababu hizo ikafutwa na nyingine nne zikaunganishwa na kubaki sababu tatu. Wakili Chivanenda Luongo amezitaja sababu hizo kuwa mahakama ilikosea kwa kusema kuwa kesi hiyo haikuwa na mashiko kwa shahidi wa pili kutokuulizwa maswali na mtumiwa namba 2 na namba 3. Sababu nyingine ni kuwa mahakama ilidai usikilizaji wa shauri la awali ulikosewa kwa kuwa mshtakiwa hakusomewa vitu ambavyo wao wamepanga na alisaini nyaraka hizo. Sababu ya tatu waliotajwa ni shauri halikuthibitishwa pasipo kuacha shaka. Jaji Jacobo Mwambegele alifikia mwisho wa kusikiliza rufaa hiyo na alisema hukumu ya kesi hiyo itaandikwa na itasomwa na msajili wa mahakama kwa tarehe itakayopangwa. Hii ni Daily News Digital kutokea mkoani Arusha. Langu jina ni Samuel Mbaga.